Crazy Rocket now available on PMBet.
Pius, kwanza hongera kwa kutinga fainali ya mashindano haya. Unaweza kutuambia ilikuwa ni mashindano ya namna gani?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingia fainali kwa sababu sasa hivi tuko kwenye maandalizi. Timu zote ziko kwenye pre-season. Kwa hiyo sisi haya tunatumia kama njia yetu ya kwenda kwenye ligi kuu kwa sababu haya ni maandalizi na ukiangalia zimebakia kama wiki 2 kuweza kucheza ligi. Kwa hiyo haya sisi tunatumia kama kwa ajili ya kujiweka vizuri ili kuweza kucheza ligi kuu.
Ilikuwa ni mashindano ya namna gani kwako mpaka hivi sasa?
Mashindano mazuri kwa sababu timu nyingi naona zimejiandaa. Kwa sababu kuna upinzani mpaka kufika sisi hapa. Ukiangalia hata tulivyokuwa tunacheza, tunashinda afu unacheza baada ya siku moja, unacheza baada ya siku moja. Mashindano mazuri na timu zenyewe ziko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa tunamshukuru Mungu leo tumeshinda, tumeingia fainali.
Kwa kile ambacho umekifanya msimu uliopita na kwa maandalizi haya, unaona msimu ujao ukiwa msimu wa tofauti kwa upande wa Namungo?
Ya, kwa sababu kuna damu nyingi zimeingia, kuna wageni wameingia, kuna kitu kipya mwalimu anajaribu kuintroduce na nadhani hata nyewe wenyewe mnaona timu iko vizuri. Tunaomba tu Mungu atushikie hivyo hivyo tuendelee vizuri mpaka kwenye ligi.
Watu wa Kusini unawaambia nini sasa kutokana na maandalizi haya ambayo yanaendelea kufanyika mpaka hivi sasa?
Watu wa Kusini na waahidi mambo mazuri yanakuja kwa sababu sasa hivi timu iko jikoni inapikwa. Kwa hiyo timu itakuwa vizuri zaidi, yani zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo waje tu kwa wingi katika mechi zetu za nyumbani watupe sapoti ili tuweze kuonyesha kile ambacho sisi tumejaliwa.
Mwisho
Malengo yako binafsi katika msimu ujao ni yapi?
Malengo yangu binafsi kwanza timu kufanya vizuri kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya timu. Alafu malengo yangu baadaye yatakuja.
Mwisho kabisa, we ni mchezaji mzoefu na umecheza mpaka mashindano ya kimataifa ukiwa na Dar es Salaam Young Africans. Tuna wawakilishi wetu kwenye ngazi za kimataifa kwa upande wa Simba na Yanga. Kwako kuelekea msimu ujao wa kimataifa, wawakilishi hao wa nchi unawaona wapi hasa?
Kwa kweli kwa sasa hivi Tanzania soka letu limekuwa kwa sababu ukiangalia kama Simba mwaka jana kafika fainali, Yanga hivyo hivyo mwaka juzi kafika fainali. Kwa hiyo ni tayari wana uzoefu. Kwa hiyo wale wanachotakiwa tu ku maintain. Sababu kitu ambacho kinahitajika ni ku maintain. Zile zile wafike robo, nusu, fainali, mwisho wa siku tunaweza tukachukua ubingwa wa Afrika.
Shukrani sana.
Poa.